Hai, mambo vipi? Natumai kuwa pale popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Siku yako imekupeleka vipi? Mazee, ninashukuru kwa kuendelea kunipa support yako. Ile love na support ambayo mnanishow pale kwa hii channel yangu. Mazee, God awabless tu sana. Mazee, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zangu, kama ni mara yako ya kwanza umejipata kwa hii channel yangu, nitakusihi, nitakuomba tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na pia uweze kusubscribe. Ndiposa nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, ama vipi? Mazee, kuna yale mambo ambayo huwa yanatendeka pale kwa bedroom, kuna yale mambo ambayo huwa yana happen wakati mnachapana kuni, na huwa inakuwa tu iko tamu sana, inakuwa tu iko raha. Unajua raha ya kuchapana kuni, raha ya kuchapana kuni, moja ni kumwaga ndani, pili ni mwanamke afike kileleni, tatu ni mwanamume aweze kuridhishwa, nne ni kupatiana utamu. Bila hayo mambo, bila hayo, basi hakuna utamu ndani ya kuchapana kuni. Inakuwa iko tu tamu mbaya sana, ama vipi? Kuna yale mambo mwanamke anaweza fanya. Kuna yale mambo mwanamke anaweza fanya wakati mnachapana kuni na ukajua kuwa huyu mwanamke yani she's not enjoying the game. Kuna yale mambo mwanamke anaweza fanya mkiwa mko pale kwa bed. Unacheki tu amezubaa ama hata participate, ama kuna mambo ya fulani fulani unakuja kwa roho unajiambia tu, huyu mwanamke haenjoy game. Ndio maana huwa nasema communication ni kitu ya maana sana pale kwa bedroom. Raha ya kuchapana kuni ndio ni ile wakati mnasikia utamu, mnanyonyana, kitu iko ndani, unasikia ile joto, anasikia kitu ikimove ndani, na pia communication inaongeza raha zaidi. Wakati mwanamke ako kwa inaleta raha, inafanya mwanamke anachangamka zaidi, inafanya mwanaume anachangamka zaidi. Na wakati mwanaume pia unagurumu huko, mambo iko tamu, unamfanya mwanamke pia anachangamka, ana feel kuwa, inamfanya mwanamke anahisi mwanaume anaenjoy game, inamfanya mwanamke anahisi mwanaume anasikia utamu, kitu iko tamu. Na wakati mwanamke unatoa sauti hivyo, inamfanya mwanaume anahisi kuna jambo ambalo anafanya. Mambo inakuwa iko tu tamu. So kuna mambo matatu ambayo mwanamke akifanya utajua iko shida, iko shida. Jambo la kwanza. Ukiona haya mambo ujue kuna shida. Jambo la kwanza, yani mwanamke haoneshi raha yoyote, haoneshi kukupatia ile joto. Kuna ile joto mwanamke hukupatia, eh? Kuna ile joto yenye ukiingia hivi una feel hii kitu iko na joto. Kuna ile joto ambayo mwanamke anakuhold hivi unasikia hey, hii kitu ni tamu. Kuna ile kukaribishwa ndani. You are not feeling welcomed inside. Unaingia kwa mwanamke lakini hakuna ile baridi. Unapata mwanamke ni baridi, unashindwa, ai, huyu mwanamke naye, huyu mwanamke hakufeel, huyu mwanamke haja kuingiza ndani ya roho yake, haja kupenda. Umeelewa? Huyu mwanamke ako tu pale, yaani umwage utoke, maybe kuna kitu ambayo anataka kutoka kwako. Ndio maana yaani kuna kitu ambayo umemlazimisha ama kuna kitu ambayo umempromise. So anasema wacha nifanye tu ndio niweze kupata ile kitu ambayo ninataka. Umeelewa? Ukipata mwanamke ako tu baridi tu, ako tu pale, hakuoneshi ile mapenzi, she is not welcoming you, ile joto hakuna. Ile utamu ambayo unafaa ufeel hakuna. Inakufanya mazee haupati ile raha ambayo inafaa ukuwa unapata.
Kwa sababu kuna kitu tu ambayo anataka kutoka kwako, ndio maana amelalisha mgongo pale, ndiposa uweze kufanya vitu zako, alafu utoke umpatie ile kitu ambayo anataka. Umeelewa? Yaani ni kama mnafanya barter trade. Wewe unapata raha yako, yeye anapata raha yake. Na hii inafanyika sana na wale ambao wanajiuza mwili. Umeelewa? Na ule mwanamke mwenye anakuambia anakupenda, hafai akuwe hivyo. Anafaa akuwe ako na ile joto wakati unamuingia unasikia ile joto, akikuhold unasikia ile joto, anakupa ile mapenzi, anakudaradara, anakugusagusa kila sehemu. Huyo ni mwanamke ambaye anakupenda, anaweza akakukisa, anaweza akakufanya mambo. Anakupatia raha, una feel uko ndani ya kitu. Hiyo ndio raha, hiyo ndio mwanamke anafaa kufanyia. Lakini usipoona hayo mambo, ujue huyu haenjoy hii game. Jambo la pili, ukiwa uko ndani ya nunu yake, uko ndani ya K yake, umeingia hivi, lakini unasikia ile kitu haikushiki, hausikii ile kitu yani you are not feeling that nini, that K inside. Wewe umeingia lakini haufeel ni kama uko ndani ya K. Huyu mwanamke hajakupenda, huyu mwanamke hajakukaribisha, huyu mwanamke haenjoy the game. Na nini inaweza sababisha hiyo? Jambo la kwanza, maybe huyu mwanamke nunu yake na K yako haziendanishi. Yaani nunu yake na kuni yako haziendanishi, hazijagusana. Jambo la pili, huyu mwanamke hakufeel, hakupendi, hakutaki. Ni vile tu nimesema mara ya kwanza, mko kwa biashara fulani, so amekuwekea hapo umwage. Ufanye, ama umemlazimisha, amekuwekea hapo umwage. She's not feeling you, she's not enjoying. Jambo la tatu, labda ni mwanamke ambaye anaosha K na maji ya moto, so K imekuwa loose. Umeona, amekata zile grips. Yaani hajui kuuma. Ule mwanamke ambaye kuma yake haina misuli. Hajui kung'atisha kuma, umeelewa? Hiyo ndio jambo linaweza sababisha hiyo. So mwanaume mwingia pale, lakini you're not feeling that warmth, you're not feeling ile K imekukaba. Unafaa, unajua mwanamke K, wakati mwanaume amekuingia inafaa unang'atisha, ndio mwanaume ana feel ako ndani, akirabi hivi anasikia utamu na wewe unasikia utamu. Lakini sasa akiingia hivi, wewe mwanamke hauja ng'atisha ile kitu, hana kurabu lakini hafeel chochote, haufeel chochote. Mazee, huyo mwanamke hajakufeel, na wewe mwanaume utamwaga tu sababu ni kumwaga, lakini huyo mwanamke hakupendi, hauko ndani ya roho yake, she's not feeling anything in you, she's not enjoying the game. You understand? Yes. Alafu jambo la tatu ambalo ni jambo lenye ninahisi ni la mwisho. If she doesn't make enjoying sounds. Okay, kuna ile yenye wanawake upretend nayo ya. Unaweza fikiria ana enjoy, lakini ni ile anataka tu wewe ufanye uto, yani unajua hizo sounds huwa zinafanya mwanaume ana feel kuwa kuna jambo anafanya, alafu inaweza ikamfanya pia akamwaga kwa haraka. Umeona? So inaweza kuwa mwanamke pia ana pretend ndiposa uweze kufika kileleni, ama uweze kufikiria kuwa huyu mwanamke anaenjoy game, ama kuna jambo ambalo unafanya. Kuna wanawake wa aina hiyo, kuna wale wana pretend tu ndiposa uweze kumwaga utoke. Lakini kuna wale ambao wako genuine, wana enjoy hii game. Lakini pia wakati we mwanaume uko pale juu, inafaa ukuwe unajua kama huyu mwanamke ako real, anatoa zile sauti ama anafanya pretense. Sababu huwezi ingia tu hivi mwanamke tu hivi, umemuingia hivi na ameanza. Kuna ile place, kuna ile point yenye mwanamke unaweza fika anaanza. Kuna zile zenye wazi zinakuwa tu zile za mchezo, ile yenye ukiingia hivi mara ya kwanza unasikia hizo. Lakini kuna mahali inafika tena unasikia ametulia. Lakini sasa kuna mahali ina peak tena, sasa inakuwa iko tu more pleasuring, more entertaining, more holding, more, ana feel tu more and more and more pleasure. Kuna zile sauti zenye anatoa mazee, wakati unasukuma kitu unasikia zile very deep, zinakuwa ziko very Deep sound, sweet, inakuwa iko tu tamu sana, ile yenye anatoa kwa undani, yenye akitoa hivi una feel mazee, huyu dem anaenjoy hii game. Ah, inakuwa tu iko tamu tu sana mazee. Mazee, unajua dem akitoa sauti kama hiyo, mi unasikia tu tamu, huwa nasikia nina enjoy game. Dem akitoa sauti kama hiyo nina feel tu ai, nasikia tu tamu mazee. Nasikia yani kuni inazidi kusimama. Alafu anauma ile kuni. Kuni ina feel tu yani kuna kitu ina happen, kuna kitu ina happen, inakuwa iko tu tamu tu tena sana. Inakuwa iko tamu mana, tamu bwana. Ish. Poleni sana. Ni hali ya utamu. So hayo ndio mambo mwanamke akifanya utajua kuwa huyu mwanamke haenjoy hii game, na pia akifanya the opposite utajua huyu dem anaenjoy game, huyu dem ana feel game. So mwanaume usikuwe tu ule mtu mwenye unaingia tu game, we kazi yako ni kupump kupump kupump, dem anatoa sauti hata hujui kama ni ukweli anaenjoy. We kazi yako ni kupump, hata usikii kama ile K imekugusa kuni yako vizuri, wewe unafikiria dem anaenjoy. Unacheki dem, unaingia dem, dem ni mbaridi, hata she's not feeling anything, hakuoneshi sign yoyote kuwa anaenjoy game, na wewe uko tu pale. Ah, ah. Mazee, take your time, learn to learn, jifunze vile unaweza jua mwanamke wako kama anaenjoy game ama haenjoy. Kuna ile wakati unaweza chapa dem hata kama ni wife yako ama ni girlfriend yako, na unajua tu dem haenjoy hii game, maybe she's not in the mood, eh? Try to put her in the mood. Ukiona umeingia dem na ako tu mbaridi, try to put her in the mood, mchangamshe before umrudi umuchape kuni tena. Ukirudi ukimchapa kuni, ukishamchangamsha utaona uta feel the difference. Lakini usikuwe tu ule mtu ako kibu kama farasi. Bro, hii game ni ya kitu ya watu wawili kuparticipate. Eh? Mwa, situonane next time. See you in my next video. Na usisahau kufinya hiyo notification na hiyo subscribe. Eh? Na ukishare hii video pia si mbaya, lakini kwa watu ambao inafaa ushare na wao, si unajua? See you in my next video and I am out.